Tu wakiona tu maendeleo ya mtu wanaona wivu, wanaenda kwa mganga, wanaenda kufanya masuala yao ya kishirikina. Kwa hao watu waliofungwa na hayo masuala yote ya kishirikina au ya kichawi au wamekamatwa na madhabahu za ukoo kwa namna yoyote au roho zozote tu za kuzimu, Mungu ameachilia ufunguo ndani ya kinywa changu. Ninapotamka tu kwamba funguka, yanafunguka na kila kitu kinakaa poa juu ya mtu husika ambaye nimetamka maneno.
Kuna ushuhuda gani wa kwanza uliokuthibitisha kuwa wewe ni Mungu amekuita?
Mara kadhaa nilijaribu kukimbia huo wito kutokana na masuala ya ujana. Najua vijana wengi sana wanapenda starehe, vijana wengi wanapenda anasa. Hata mimi nilikuwa ni mmoja wapo, kwa sababu kama bia nimekunywa, bangi nimevuta, sigara nimechezaga sana kwenye kumbi hizo za starehe, nimecheza sana, cheza sana mziki, nikawa nimenengwa. Yani wakala wa shetani nilikuwa, yani ni kama wakala wa shetani, yani typical. Yani akitoka shetani ndo nilikuwa nafuata mimi, kwa sababu hakuna starehe ambayo niliiacha. Lakini kadri ambavyo siku nilikuwa naendelea kukataa huu wito, ndivyo ambavyo maisha yangu yalikuwa magumu, na nilijikuta najiingiza katika mtego wa kuwasababishia wazazi wangu hasara, kwa sababu nilikuwa napata magonjwa ambayo hospitali hayana tiba wala hayaonekani. Kwa mfano, kuna siku nilikuwa nimegongwa na gari. Nilipoenda hospitali wakaniambia, mbona huyu hatuoni alipoumia? Lakini nimepoteza fahamu kabisa. Lakini katika kupoteza kule fahamu, kuna vitu ambavyo Mungu mimi alikuwa ananiambia. Ananiambia, tazama sasa una, yani nilimuona mtu mbele yangu akiniambia kwamba tazama sasa unawasababishia hasara watu wengine. Ili tukio nimelisababisha mimi. Tazama wazazi wako wanapoteza hela. Ni kwa sababu tu wewe unakataa wito wangu. Sasa tazama, ukikataa safari hii kunitumikia, utaparalyze. Na kweli niliposhtuka nilijikuta upande huu nimeparalyze. Nikawaambia watu waende kuniitia babangu wa kiroho ambaye ananiongoza sala ya toba. Aliponiita akaniwekea mikono, akaniambia, Justin, huu ni wakati maalum wa wewe kumtumikia Mungu. Nikasema ndicho hicho hicho ambacho nimekiona katika maono. Akaniambia, sasa upo tayari? Nikamwambia nipo tayari. Nilipolala tu usiku ule, asubuhi yake nilipoamka nilijikuta ule upande nimepona. Ndipo hapo hapo nikaanza kutangaza injili ya kwamba watu okokeni, Yesu anawapenda.
Nguvu ya kuponya unaitambua vipi inapotokea ndani yako?
Maandiko yanasema na huu ujasiri ndio tulionao ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake basi yeye anatenda. Kwa hiyo imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu maandiko yanasema pia katika kile kitabu cha Yakobo ya kwamba mtu yeyote asitae katika mambo yake, huyo sipendezwi naye. Kwa hiyo ikiwa mimi ninajua kabisa kwamba Mungu aliniita katika swala hili la uponyaji, ninaamini kabisa kwamba yeyote ambaye anaumwa, ambaye atakuja na tatizo lake, nikimwombea anapona. Kwa hiyo sina haja ya kusita kusema kwamba namuombea au nikaweka mipaka kusema kwamba Mungu ili analifanya ili alifanya. Mimi naamini kabisa kwamba nitaposema Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyonituma niende nikawaponye waliofungwa, niende nikawaponye ambao wanasumbuka na magonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kwamba magonjwa juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya mtoto huyu, juu ya kijana huyu, juu ya binti huyu, ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba ameshapona. Na shuhuda zimekuwa ni nyingi sana nikitamka tu hivyo. Baadhi ya watu nimewaponya kisukari, nimewaponya kansa. Kuna watu wengine walikuwa wana matatizo ya kifafa, nimeyaponya. Na jambo kubwa ambalo sitakuja kulisahau kabisa katika maisha yangu ni namna ambavyo kuna mtu mmoja mzee alikuwa na miaka kama 75, 73, alishaigi kujaga akiwa kwenye wheelchair. Akaniambia, mtumishi, mimi nataka kuona. Nikamwambia unataka kuona tu, lakini mimi naambiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba wewe unaweza kusimama. Akaniambia ikikupendeza unaweza ukafanya hivyo. Nikanyosha tu mkono wangu juu nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mapenzi yako yatimizwe kwa baba huyu katika jina la Yesu Kristo. Nikagusa macho yake akapata kuona, kwa sababu kisukari kilikuwa kinamsumbua, kwa hiyo ikapelekea aweze kupofoka. Lakini Roho Mtakatifu pia akawa ananigusa kitu kimoja ya kwamba huyu baba anatakiwa asimame, kwa sababu ajali aliyokuwa ameipata sio ajali ya kimungu, ni ajali ambayo ilikuwa imepangwa katika masuala ya kishirikina ili aweze kukimbiwa na familia yake, kwa sababu baba yule alipokuwa amevunjika, alipataga ajali, alikuwa ni dereva malori. Alipokuwa amevunjika miguu, familia yake ikawa imemtenga kutokana na hana kitu chochote anachokiingiza. Kwa hiyo sasa Mungu akaniambia kwamba baba huyo anatakiwa aende akatembee tena. Likanijia lile neno la Yoeli ambalo napendaga sana kulitumia, ya kwamba nami nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu. Kwa hiyo sasa nikaambiwa kwamba anatakiwa arejeshwe ile miaka yake ambayo aibu ilikuwa imemsonga.
Familia yake, just imagine familia yake yote imekimbia, yani imemkimbia, inamuona kwamba sio kitu. Nikamwambia baba, katika jina la Yesu Kristo naambiwa na Mungu Roho Mtakatifu niweze kuinua. Nilimshika tu yule baba mkono, nikamwambia tembea, tembea, tembea. Tulipiga kama hatua 7. Yule baba mpaka leo ni mzima. Kwa hiyo waga namtukuza Mungu sana. Kwa hiyo hata kuna namna fulani watu waga wananiambia, wewe kijana unatumia masuala ya kishirikina, unatumia dawa. Naambia mimi ninajua Mungu gani aliyeniita na ninajua ni Mungu gani ambaye ninamwabudu. Kwa hiyo ndio shuhuda zipo za namna kama hiyo hapo.
Unaponya kwa jina la Yesu au kuna maombi maalum ambayo unayatumia?
Mimi natumia jina la Yesu tu. Maandiko ukisoma katika ile Matendo ya Mitume yanasema maana hakuna jina jingine tupewa. Maana hakuna jina jingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hata mimi hapa ambavyo nimepewa, ninaombea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweza nikamwambia mtu ashike maji, ninaombea kwa jina la Yesu Kristo anakunywa. Lakini mimi masuala ya kuuza udongo au kuuza maji, hivyo ndo vitu ambavyo sivifanyi. Lakini tu kuna vitu kuna maelekezo ambayo huwaga nayafanya. Kwa mfano kuna mama ambaye alishawahi kukaa ndani akiwa ameparalyze kwa miaka 7. Nilimwambia kitu kimoja kwamba Mungu Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba mtoto wako wa kwanza binti anaweza akashika maji mimi nikayaombea akakunywesha, kwa sababu ndio lango lako la kwanza la uzazi. Kwa sababu kama wewe ulizaa likawa ni lango lako la kwanza la kuzaa. Hivyo ninaamini kabisa kwamba huyo huyo binti yako kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu anaenda kuzalisha afya yako tena kama wewe jinsi ambavyo ulimzaa. Binti yako wa kwanza yuko wapi? Akaniambia, mtumishi, mimi binti yangu hayupo karibu na mimi, yupo Arusha. Nikamwambia sikiliza, wewe hutakiwi kutumia gharama kila siku kwa sababu naona unatumia gharama kubwa.
Shalom wapendwa watazamaji wa Cone Online. Mtangazaji mimi ni Constancia Jafari. Leo tuna mahojiano maalum sana na mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akishuhudia nguvu za Mungu zikiwaponya watu magonjwa mbalimbali. Jiandae kusikia ushuhuda, siri za maombi na ujumbe wa imani. Karibu sana. Apostle, ulianza lini kugundua una wito wa huduma ya kuponya watu?
Mimi nilianza kugundua nina wito wa kuponya watu mwaka 2021. 2021 ndo niliona nina wito wa kuanza kuwaponya watu magonjwa, na nilitokewa na Mungu mwenyewe akiniwekea mikono kichwani, akaniambia sasa naomba Justin ukafanye huduma yangu, uende ukawaponye watu wangu. Watu wangu wamekuwa wakiomba, wamekuwa wakifunga, lakini magonjwa bado yamezidi kuwashikilia. Ninakutuma wewe, na ndio maana ninajiita Apostle Justin Semba.
Ni tukio gani lililokufanya uamini umeonana na Mungu na kuguswa na Mungu?
Baada ya kuweza kuwa na ile hamu sasa ya kuamua kuachana na masuala ya dhambi, nilipoongozwa sala ya toba tu nilipata kiu na msukumo wa ajabu, nikaenda mlimani nikafunga kwa siku 31. Nilipofunga katika siku 31, ile siku ya 31 ndio lilinitokea tukio ambalo mpaka leo ninawahadisiaga watu lakini ninashindwa namna nzuri ya kuhadisia. Niliona watu watano akiwemo mzee ambaye ndevu zake zilikuwa zinang'aa sana kama jua usoni. Alikuwa amevaa mavazi meupe kama haya ambayo nimeyavaa. Alikuwa ameambatana na watu wanne ambao walikuwa wamejipanga hivi mstari. Yule mzee alikuwa kwenye chombo kama vile vyombo wanaviitaga vya ufo. Nikakuta yule mzee amekaa pale na kuna ngazi fulani zilikuwa zinateremka. Wale watu wanne wakashuka wakawa wamesimama pale ambapo nimekaa mimi. Yule mzee akanyosha tu mikono yake akaniwekea akanipa hayo maagizo ambayo nimekwisha kuyasema hapo kwamba nenda kawafungue watu waliofungwa na magonjwa mbalimbali na matatizo mbalimbali.
Vizuri.
Ndio.
Ulisikia sauti ya Mungu vipi? Ndoto, maono au maombi?
Nilikuwa kwenye maombi. Naweza yale nasemaga ni maono ya wazi wazi kwa sababu kile nilichokuwa ninakiona sikuwahi kukiona hapo kabla kabisa. Na nilikuwa na kama miaka 20 na 20 hivi. Nilikuwa na miaka kama 20 hivi. Kwa hiyo kile kitu sikuwahi kabisa kukiona. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba yale ilikuwa ni maono ya wazi wazi. Sio sauti wala nini, lakini licha ya kwamba sauti ya Mungu nina uwezo wa kuisikia, maono naweza kuyaona na kutabiri na tabiri tu vizuri.
Mungu alikwambia nini kuhusu huduma yako ya uponyaji?
Aliniambia kwamba niende nikawafungue watu ambao wamefungwa na vifungo vya kichawi, Kuna wengine wamefungwa na madhabahu za ukoo, kuna wengine wamefungwa na madhabahu za kiganga, kuna watu.